Hata ukishika sisi, hata ukitupiga tear gas pale kwa debe kutakuwa na tear gas. Ati amekasirika, amekuja hapa siku ya safari lale watu wamempigia kelele. Sasa anasema vile alipigiwa kelele ati na yeye atume polisi watupigie kelele. Sasa hii askari utafanya mkutano wa askari wakusikize? Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa, tear gas hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Kana mukwenderio guoya. Eh?
Na barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, kama vile watu wengi wanavyojua, vita baina yake William Samoei Ruto na aliyekuwa mdogo wake Rigathi Gachagua vinazidi kusheheni, huku watu na kundi tofauti tofauti zikiendelea kumenyana na kupimana nguvu. Naam, kundi lake Rigathi Gachagua linaendelea kukiwasha. Hii ni baada yake William Samoei Ruto kutangaza kuwa na ziara ya kutembelea Mlima Kenya, ambapo ni Mount Kenya, ambapo ndipo residence yake Rigathi Gachagua. Naam, katika habari ambazo zinazosambaa hivi sasa, Rigathi Gachagua amepata kuonekana kuexpose William Samoei Ruto kuonekana kumtumia maskari ndipo wapate kumpiga tear gas na kuonekana akijaribu kuharibu mikutano yake baada ya kuwa akishinikiza mashirika tofauti tofauti na pia na makanisa wapate kumfukuza Rigathi Gachagua ndiposa asipate kuattend service yoyote. Naam, kwa watu wengi wangependa kuuliza, naam, ni kitu gani ambacho kilipelekea William Samoei Ruto kupata kumng'atua Rigathi Gachagua kwa njia ya impeachment? Naam, katika kinachosemekana na wandani wake Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kuruba wao ulionekana kuisha nguvu. Hii ni baada yake Rigathi Gachagua kuonekana kutaka kuigeuza serikali kutumia majeshi ambao inasemekana walikuwa upande wake. Naam, Raila Amolo Odinga katika upande mwingine alisemekana ndiye ambaye alipata kumsaidia Rigathi Gachagua katika kumsaidia Raila Amolo Odinga katika kukosoa jambo ambalo Rigathi Gachagua alikuwa amepata kulipanga hapo nyuma. Na mtazama video hii pia usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Ate Ruto aratũtũmĩra borithi ate tũtikarie maĩ mahiũ, maĩ mahiũ nĩ gwitũ na gũtirĩ mũndũ ũgũtwenderia guoya. Nĩguo andũ aitũ, kana nĩ mũretigĩra? Sisi hatutaki kuuziwa uoga. Hii Kenya ni yetu. Tulimchagua Ruto atengeneze, ameharibu na uongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Polisi wetu tunaheshimu nyinyi. Hata nyinyi muko na shida kama Wakenya wengine. Na tunajua payslip yenu imeharibika. Tunajua mkienda hospitali hampati matibabu. Tunajua mnalazimishwa mtuhangaishe. Lakini hata roho zenu tunajua nyinyi ni wetu. Na tukipata serikali tutamsaidia pia. Hatuna shida na polisi. Shida yetu ni Kaongo. Si ndio? Nĩguo andũ aitũ. Nĩguo andũ a Maĩ Mahiũ. Nĩguo.
Hata ukishika sisi, hata ukitupiga tear gas pale kwa debe kutakuwa na tear gas. Ati amekasirika, amekuja hapa siku ya safari lale watu wamempigia kelele. Sasa anasema vile alipigiwa kelele ati na yeye atume polisi watupigie kelele. Sasa hii askari utafanya mkutano wa askari wakusikize? Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa tear gas hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Kana mko ndani guoya. Eh? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu mnisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia, anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa?